Wanasema leo ni uzinduzi wa taasisi ya Mtetezi wa Mama wilaya ya Ubungo, na mimi kama mwenyekiti wa taasisi hii wilaya ya Ubungo naomba niwakaribishe sana wakazi wote wa wilaya ya Ubungo kwenye tukio hili la uzinduzi. Leo tuko hapa ukumbi wa Nobo na tuko na vijana wa hamasa ambao hasa ndio chemchemu ya kuamsha amsha kuhusiana na Dr. Samia Suluhu Hassan, si ndio? Mtetezi wa mama, mtetezi wa mama. Inawezekana watu wengi hawajui kwamba Dr. Samia hapa Ubungo amefanya mambo makubwa. Inawezekana hawajui, waje hapa leo tuwaonyeshe, si ndio? Waje leo hapa ukumbi wa Nobo tuwaambie mambo makubwa yaliyofanyika, si ndio? Mtetezi wa mama,
Mama anatosha, mitano tena.
Karibuni sana.
Asante. Mama anatosha, mitano tena. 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 Mama anatosha.
DJ, lete vitu. Wicha na wale watoto waje. Wale watoto waje.
Tuna imani na Samia. Tuna imani na Samia.
Watoto walete.
Samia kweli, kweli. Samia kweli.
Sogeni kidogo hivi. Wakati unataka kufanya zoezi la uzinduzi, wale wadada wawili wa taasisi waje wasimame pembe hii na pembeni kule. Wadada wawili waje. Oha, mwingine asimame kule. Okay.
Asogee, yani huyu.
Naomba DC wetu, kuna tukio kidogo linakwenda sambamba na hili unataka kulifanya. Mkoa wanawapongeza, wanawapa certificate wilaya ya Ubungo kwa jambo kubwa wanalofanya. Sasa tunaweza kulifanya baada ya uzinduzi au kabla. Asante sana. Naomba sasa anakata utepe, anakwenda kwanza, ya pili, ya tatu. Makofi na vigelegele. Sogea, sogea kidogo. Sogea kabisa, sogea kabisa. Sogea, sogea kabisa, sogea kabisa mpaka mwisho kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti. Naam. Tusome. Okay. Jamani, uzinduzi umeshafanyika. Bango hili limeandikwa Taasisi ya Mtetezi wa Mama wilaya ya Ubungo. Hapa wanatoa kauli mbiu inayoanza mwaka huu mpaka mwakani: shiriki uchaguzi, jiandikishe na upige kura. Mtetezi. Naam. Sasa pembeni ameandika Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pembeni kuna nembo kubwa ya mtetezi ambayo inasema mtetezi wa mama Samia anatosha mitano tena. Mama Samia anatosha mitano tena. Basi Mheshimiwa mgeni rasmi, tukio la mkoa kukabidhi certificate lifanyike sasa.
Tuna imani na Samia.
Naomba sasa mwenyekiti wa mkoa upite pembeni hapo, toka kabisa kwenye na kwa sababu mwenyekiti yuko hapo hapo, naomba ikiwezekana mpe mgeni rasmi, yeye amkabidhi moja kwa moja. Wewe mpe mgeni rasmi, mgeni rasmi ataikabidhi wilaya. Tafadhali, kwa heshima na taadhima, mwenyekiti wa taasisi mkoa anakabidhi, makofi. Naye mkuu wa wilaya anakabidhi kwa viongozi wa taasisi wilaya ya Ubungo.
Rais Samia, tumekuamini, umeleta faraja kwa Watanzania.
Makamu imeandikwaje? Inaweza ikasema wilaya yote viongozi imetumbuliwa. Hebu isome kidogo.
Inasema Taasisi ya Mtetezi wa Mama Mkoa wa Dar es Salaam, cheti cha pongezi. Bodi ya Taasisi ya Mtetezi wa Mama Mkoa wa Dar es Salaam inatambua juhudi na jitihada zenu viongozi na wanachama wa Taasisi ya Mtetezi wa Mama wilaya ya Ubungo. Mmekuwa wasikivu, wanyenyekevu, uvumilivu na kujituma. Lakini kubwa zaidi, mmekuwa na mapenzi makubwa sana na Rais Samia Suluhu Hassan, na siku zote mmekuwa mstari wa mbele katika kumlinda na kumsemea kwa mambo yote mazuri na makubwa anayoyafanya. Tunawapongeza sana na kazi iendelee.
Sasa mnatetea nini? Hapa Ubungo hata jiwe lipigiwe huko kwao. Raimu kesho unatakiwa ujibu mapigo kwa hoja, haja na ajenda.
Vinginevyo mimi siwezi kufanya kazi na watu ambao yule wanayemtetea anasemwa vibaya na wao wamekaa kimya. Kuna sababu gani ya kuja hapa siku ya Jumapili, wengine Idi? Mnamtetea nani sasa? Nani anayetetewa? Watu wanamtupia tu maneno na ishazoeleka. Kadiri ya ngazi ilivyo, viongozi wa juu, viongozi wa kati, mpaka wa chini kwenye serikali za mitaa, watu wanatakiwa kusema, msiwe vijana goigoi. Yeye mwenyewe muungwana maskini mama wa watu anasema mi kazi yangu ni kama chura tu. Chura yeye kaziba masikio, anaenda mbele tu. Semeni nyie. Hawezi kuambia mkaseme, semeni. Mataasisi yamejaa mengi, utitiri wa mataasisi, lakini wapi sasa hoja, haja na ajenda za zile taasisi? Mama afanye kazi ya kutuletea maendeleo, alafu afanye kazi ya kujisemea. Majina lukuki, kazi ukiuliza matokeo, tukiwapima kwa matokeo hayapo. Sasa mkitaka kuwa rafiki yangu mimi bwana, tunataka kuona matokeo ya hiki, na nimepokea hapa, ni changamoto zenu zote tatu nitazipokea na nitazitatua, lakini lazima tukafanya kazi. Tutakuwa na ofisi nzuri, tutakuwa na furniture za kutosha, lakini kwa jinsi nilivyowaona hawa, tukifanya harambee hapa itakuwa kama yale ile Yanga ya bakuli. Na kama mnataka kuamini kama itakuwa Yanga ya bakuli, ngoja tufanye hivyo sasa. Wangapi wako tayari kuichangia mtetezi wa mama? Wangapi? Njoo mwamba huyo. Huyo mtu wa kwanza kuamua kumchangia Mheshimiwa Rais akasemewe. Hongera sana ndugu yangu. Yaani nia yako tu kwanza ni mchango tosha. Nia yako ni mchango, na mimi najitolea kukununulia tisheti ya mtetezi wa mama na kitenge umpelekee mama. Hapa ndo kipimo cha utayari wetu. Kakae kaka, mchango wako utakuja kuchukuliwa. Hapa nilitaka kuwapima kweli tunayoyasema tuko tayari. Harakati ni kazi ngumu. Nimeuliza wangapi wako tayari hapa kuniunga mkono kwenye harambee ya kuichangia mtetezi wa mama. Kasimama mtu mmoja tu ndio yuko tayari.